Ule muda ambao tukiusubiri, eh? Muda wa kwenda kumfahamu kipenzi cha moyo wa Rehema ndio huu sasa. Nitakwenda kumruhusu malkia wetu, atakwenda kumsaka kipenzi cha moyo wake. Natumaini mko tayari kumjua ni nani huyo aliyeteka hisia za moyo wa Rehema. Sasa Rehema, hebu tuambie love story, eh? Ni mara ya kwanza umekutana na kipenzi cha moyo wako ni kama miaka mingapi hivi, eh? Au ilikuwa wapi? Shortly, karibu. Wageni walikwa, stand by. Karibu Rehema.
Asante. Kwanza kabisa, mara ya kwanza kutana na mpenzi wangu mtarajiwa ilikuwa ni mwaka 2019. Kabla ya hapo, siku ya kwanza kabisa tulikutana hospitali, wote tulikuwa tunasubiri majibu ya daktari, ambapo mimi nilikuwa naumwa homa, ila mwenzangu sikujua naumwa nini, ila wote tulikuwa kwenye foleni. Baada ya hapo kutoka katika chumba cha daktari, nimeshapata majibu, narudi nyumbani, nakutana na mwenza wangu.
Asante jamani, ni 2019 tangu wameonana na bae wake. Rehema, wanatamani kumjua huyu ambaye kweli ameteka hisia zako. Hebu tuambie, kabla ya kukuruhusu kwenda kumtafuta, niambie sifa tatu tu wageni walikuwa watambue ambao kweli umeona kweli huyu ndiye chaguo lako la kweli. Naomba Rehema tuambie sifa namba moja ambao uliona yes, this is my husband to be. Namba moja.
Cha kwanza kabisa ni mwanaume ambaye yupo romantic.
Jamani, ya kwanza mwanaume ambaye yuko romantic. Wow. Namba mbili Rehema, sifa ya pili ambayo kweli this is. Karibu.
Sifa ya pili ambayo nilikuwa namwomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili niweze kupata mwanaume ambaye mwenye upendo, mwenye heshima na mwenye nidhamu.
Jamani, mwenye upendo, heshima na nidhamu. Sasa Rehema, naomba malizia sifa ya tatu ambayo kweli hii ni konki na ukasema yes, huyu kweli ni wangu wa maisha. Karibu wageni walikotaka kusikia. Namba tatu, konki one. Karibu.
Namba tatu, mume wangu ni ana upendo.
Wow, wow. Jamani, mabaria mpo? Mabaria mpo? Sifa namba tatu ya kipenzi cha moyo wa Rehema ni kwamba ana upendo, eh? Mmesikia? Kwani wenye upendao wanasemaje? Oho, na haya. Sasa hebu Rehema, nakwenda kukuruhusu sasa kwenda kumtafuta kipenzi chako, eh? Niambie kitu kimoja tu ambacho utakwenda kumisi kwenye familia yako hapo siku wa leo.
Kitu ambacho nitaenda kukimisi katika familia yangu, kusema ukweli, mama yangu mdogo na babangu mdogo walinidekeza sana. Hicho ndicho nitakachokimisi.
Jamani, anadekezwa kutoka kwa mama yake mdogo na baba yake mdogo. Jamani, eh? Mr. and Mrs. John mpo? Jamani, kelele ya pili kwa ajili ya Rehema wake. Wow, jamani, kelele ya tatu na ya mwisho kwa ajili ya shem lake. Haya, baada ya love story nzuri kabisa kutoka kwa Rehema, ametuambia sifa tatu na kwenda kumruhusu sasa akatuletee yule kipenzi mwenye romantiki yake, mwenye upendo wake, lakini mwenye mcha Mungu. Naomba sasa studio unakwenda kumruhusu malkia wetu ukatuletee sasa kipenzi cha moyo wako ambao ana sifa zake tatu. Bwana, karibu studio, taratibu kabisa, mpeleke Rehema akatuletee kipenzi cha moyo wake namna hiyo.